Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sabato njema.
Happy Sabbath.
Mungu awabariki sana kwaya ya Nambala. Mko vizuri sana
God bless you, Nambala SDA Choir.
na mnaimba vizuri,
You are singing very well.
na Mungu azidi kuwakuza mkaende mbali zaidi na zaidi.
May you go far and far in the glory of God.
Tunamshukuru sana Mungu kwa sabato ya leo
We thank God for today's Sabbath,
ambayo ametupatia
which He has given us,
na tumekuja kumwabudu Mungu, jina lake litukuzwe.
and we've come to worship Him. May His name be glorified.
Na kila mmoja ambaye amekuja kwenye ibada ya leo,
And each one of you who have come to
Mungu ambariki sana.
today's service, may God bless you.
Mchana wa leo tunaenda kupata tafakari fupi, haitakuwa muda mrefu sana.
In this afternoon, we are going to have a little discussion about
Na somo letu mchana wa leo linasema thawabu kwa washindi.
the title is saying reward for
Kila mahali kwenye maisha ya duniani huwa kuna thawabu,
every day in this life there is reward because
kwa sababu wanatafutwa washindi.
winners are.
Ukienda kwenye mpira wanatafuta washindi.
When you go to football, we search for winners.
Ukienda kwenye michezo ya ngumi wanatafuta washindi.
In boxing, winners are searched.
Na hata kwenye safari ya kwenda mbinguni Mungu anatafuta washindi.
Even in the journey to heaven,
Na washindi anaowatafuta ni mimi na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
God is finding the winners who are me and you.
Kwa hiyo somo letu linasema thawabu ya washindi. Tufumbe macho tuombe.
And the sermon saying a reward to the winners. Let us pray.
Baba wa mbinguni, tunaomba Roho Mtakatifu atufundishe,
Our Heavenly Father, we pray for the Holy Ghost to teach us,
na miongoni mwa washindi tukaweze kuwa ni sisi,
and among the winners, let us be there
ili mwisho tuandaliwe kwa ajili ya uzima milele.
to receive the eternal life.
Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name we pray, amen.
Leo tunaenda kuangalia kwenye kitabu cha Ufunuo,
Today we are going to look in the book of Revelation,
Ufunuo sura ile ya 3.
chapter 3,
Ufunuo 3 fungu la kwanza hadi la 5 hadi la 6,
from the first verse to the sixth.
anaeleza habari ya kanisa la Sardi.
It explains about the church of
Na huu ni ujumbe ambao Yohana alikuwa anaandika kwenda kwa kanisa.
Sardis. This is the message that John wrote to the church.
Na ukisoma Ufunuo 1 fungu la 4, Yohana anapoandika ujumbe kwa makanisa 7,
If you read the book of Revelation 1, verses 4,
anasema Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia.
when John was writing to the seven churches,
Kwa hiyo alikuwa anaandika kwa makanisa halisi yaliyokuwepo.
he was writing to the church that were present there.
Na anapoandika ujumbe kwa kanisa la Sardi,
And when he was writing to the third church,
analinganisha na mji wa Sardi uliokuwepo. Na mji wa Sardi ulikuwa ni mji mkuu wa Lydia,
the Sardis was the capital city of Libya.
na ilikuwa ni kituo kikubwa sana cha biashara kipindi hicho.
It was a big station for trade in that time.
Kwa jina la kanisa pia linachukua jina la huu mji wa Sardi ambao ulikuwa maarufu sana.
So the church take the name of the city, which was very big,
Na huu mji, historia inasema ni mji ambao ulikuwa umejengwa juu ya kilele fulani.
and this town was built in a certain peak.
Na kwa sababu ulikuwa umejengwa juu ya kilele,
And because it was built in a peak,
kulikuwa na njia moja pekee ya kuingilia kwenye mji huo.
there was only one way to enter into that town.
Na hiyo ilifanya wakaamini sana ulinzi na usalama wa mji.
That made them to believe about the security of that town.
Kwa hivyo wakazi wa mji wa Sardi
So the dwellers of that city,
wakajiamini kupita kiasi kwamba wakaacha kulinda mji wakati wa usiku.
they were too comfortable to guard for the town.
Na jambo la kusikitisha ni kwamba wakati wanaamini ya kwamba hakuna adui anaweza kuingia na kudhuru mji,
The sad thing is that they believed that no one could enter and harm that town.
Mji wa Sardi ulivamiwa kwa kushtukiza mara mbili,
The Sardis town was attacked suddenly two times.
na mara zote ulivamiwa wakati wa usiku.
And in both times it was at night.
Mara ya kwanza historia inasema ulivamiwa na Koreshi wa Uajemi mwaka 549 kabla ya Kristo.
The history says that the first time was invaded by Koresh,
Na mara ya pili ilivamiwa na Antiokia wa tatu mwaka wa 218 kabla ya Kristo.
and the second time was invaded by Antiochia some years before the...
Na haya mashambulizi yote yalifanyika wakati wa usiku,
All this invasion was done in the night when they were sleeping.
wakati wakiwa wamelala wanaburudika, ndipo maadui walipopata nafasi ya kuingia na kuvamia mji.
That's when
Sasa kipindi cha utawala wa Kirumi, huu mji wa Sardi ulikuwa ushapoteza umaarufu wake ambao ulikuwa nao tangu mwanzo.
in the Roman reign, the Sardis town has lost its
Lakini historia inasema ya kwamba huu mji ama wakazi wa mji waliendelea kusifia jina na umaarufu waliokuwa nao.
fame. The story says that the dwellers of that city continued to praise this city.
Kwa hiyo umaarufu umeisha, ila jina la mji wa mwanzo, mji wa Sardi ambao ulikuwa maarufu, mji wa kibiashara, wanaendelea kujisifia kwamba Sardi ni mji maarufu sana,
The fame has passed, but these people continued to embrace in their name because it was a very big town.
japokuwa ulishakuwa umeharibika sana.
Despite the fact that it was destructed a long time ago.
Sasa ukienda kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la kwanza,
Now, when you go to the book of Revelation, chapter 3, verses 1, when John writes the book of Salt, I mean to the town of Sardis,
Yohana anapoandika kwa kanisa la Sardi, Biblia inaeleza hali ya kanisa iliyokuwepo.
the Bible talks about the
Na Ufunuo 3 fungu la kwanza anasema,
book of Revelation 3, verses 1 says,
na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
and to the angel of the church of Sardis write,
haya ndiyo asemayo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
the word of him who has the seven spirits of God and the seven stars.
na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai,
I know your works, you have the name of being alive, and you are dead.
nawe umekufa. Kwa anaeleza akilinganisha na historia ya mji waliokuwa umaarufu waliokuwa nao mwanzoni.
He says, according to the fame they had in the beginning,
Na hivyo mji wa Sardi wanasifia umaarufu wao, japokuwa walishapoteza jina lao
therefore they are being praised by their fame, despite the fact that,
ama sifa zao walishazipoteza.
but their praises, they are lost all along.
Sasa hili kanisa la Sardi ambalo lilikuwa miongoni mwa makanisa saba
Now this Sardis church, which was among the seven churches,
linabeba sifa za mji wa Sardi.
it takes the praises of the Sardis city.
Na unajua inawakilisha, huyu Sardi ilikuwa ni halisi, kanisa halisi,
And it represented the actual church, but it represents the situation of the church
lakini inakuja kuwakilisha hali ya kipindi cha kanisa, kipindi cha mwaka 1517
in the time of
hadi 1755.
from 1517 to 1755.
Na hii kipindi kilikuwa ni kipindi baada ya matengenezo
It was after the Reformation
ambacho Protestanti ulianza kuingia na kuendelea zaidi.
when Protestant began
Na hili kanisa ama hali ya kanisa inaonekana kuwa na sifa mbaya.
to enter and spread. And the church seems to have a very bad.
Na kipindi hiki kanisa la Sardi lilikuwa kwenye hali mbaya kiroho.
And this time the Sardis church was in a bad spiritual situation.
Na kwenye historia ya kanisa, kanisa pia lilikuwa limefikia kwenye hali mbaya ya kiroho,
The history of the church was not in a good condition.
kiasi kwamba ilikuwa linaonekana limekufa kabisa kiroho.
It was seen like it was dead spiritually.
Na Yesu anapojitambulisha, anajitambulisha mwenye roho saba za Mungu.
And when Jesus introduced it, it introduced as
Maana Roho Mtakatifu ndiye pekee anaweza kuamsha hali ya kiroho ya kanisa.
it. Jesus introduced this church which has the seven spirit of God.
Na unajua kanisa Kipindi hiki walikuwa wanapambana sana kutunza jina la wanamatengenezo,
And you know the church, they were fighting to preserve the name of the Reformation.
lakini walikuwa wameacha baadhi ya maadili ambao wana matengenezo walipokuja wakitamani kulifuata neno la Bwana, hawa waliofuata waliacha maagizo ya Bwana.
But they left behind the morals which were representing the church's behavior.
Na hawa walichukua kipindi cha kanisa baada ya kina Martin Luther.
And they took the period after Martin Luther,
Wamefanya matengenezo, wengine wamelala.
when they were reforming, others were asleep.
Sasa wanapokuja hawa ambao wanapaswa kuendeleza,
Now, when they came who are,
ndipo ilipotokea wakaanza kujichanganya na ulimwengu.
that's when they started to mix each other.
Na ndipo anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa.
And now it says that you have the name of being alive, but you are dead.
Na unajua hii inamaanisha nini?
What does this mean?
Ilikuwa inawakumbusha ya kwamba kuwa na jina pekee bado haitoshi,
It was reminding them that to have the name only is not sufficient.
ila walipaswa kuishi ama kuwa na sifa za jina walilolibeba.
But they had to live with the name of that.
Yani kama Wakristo walipaswa kuwa na jina na sifa za jina la Kristo.
As the Christians, they had to have the name and the praises in the name of Jesus.
Lakini inasikitisha ya kwamba hali ya kanisa ilikuwa inaonekana kana kwamba wamekufa kabisa kiroho.
But it is sad that the condition of the church, it was like they are spiritually dead.
Na ujumbe hao hali ya kanisa anawaambia una jina la kuwa hai lakini umekufa.
You have the name of being alive, but you are dead.
Na tunapozungumza huu ujumbe kwa kanisa la Sardi,
And now when we talk about this message to the Church of Sardis,
ni ujumbe ambao tunapaswa kuishi leo pia kama Wakristo,
it is the message which we need to live as a church today.
ya kwamba tuna jina la kuwa hai
That we have
na tunapaswa kuishi kama watu walio hai kiroho.
the name of being alive.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Now, we have to live as the people who are alive.
Maana yake ni hii:
Praise Jesus. What does this mean?
kuwa na jina katika ushirika wa kanisa,
To have the name in the membership of the church, the name itself is not enough.
hiyo pekee bado haitoshi, ila Yesu anahitaji niwe na jina
But Jesus needs to have, I mean, us to have a name as a Christian,
kama Mkristo, alafu niishi tabia ya Kristo.
and then to live with the God's character.
Naomba niseme hivi, kuwa na jina kama mhubiri mzuri mahali popote bado haitoshi,
Let me say this. To have the name as a good preacher anyway is not enough.
ila tunahitajika kuwa na sifa za Kristo ambaye tunamhubiri kwa watu wengine.
But we need to have the character of Jesus who we preach to other people.
Kuwa waimbaji wazuri ndani ya kanisa bado haitoshi,
To be good speakers in front of the church is not enough.
maana tuna jina la kuwa hai, tunaimba vizuri,
Because we have the name of being alive, we sing well.
ila Kristo anahitaji niwe na tabia ya kile ninachokiimba.
But Christ wants us to have the character of what we are singing.
Kuwa mwinjilisti mzuri, unafanya kazi ya Mungu, una jina la kuwa mwinjilisti mashuhuri,
To be a good evangelist, to be a famous evangelist.
hiyo bado haitoshi, hilo ni jina.
That's not enough. It's not only a name.
Ila Yesu anahitaji uwe na jina na ubebe sifa za jina hilo.
But Jesus wants to have the name and the character of that name.
Kuwa kiongozi mzuri bado tu haitoshi, ila Yesu anahitaji unapokuwa kiongozi mzuri ubebe sifa na tabia za Kristo aliye kiongozi wa kweli.
To be a good leader is not enough. But Jesus wants when you are a good leader, have the praise of Jesus who is a good leader.
Niongee pia na wanafunzi kusoma kwenye shule ambayo inaongozwa kwa maadili ya Kikristo, hiyo bado haijatosha,
And you student to study in the school which have
ila Kristo anahitaji tuishi maadili tunaelekezwa.
Christ wants us to live in the morals which he says.
Na huenda Yesu anapotazama kwa umaarufu na majina tulionayo kama Waadventista wa Sabato, huenda anapotazama anaona ni kweli ulishabatizwa,
And when Christ sees the fame and the names we had as SDA members, maybe when he looks, he sees that, yes, you are baptized.
lakini una jina la kuwa hai ila umekufa kiroho.
But you have the name of being alive, but you are spiritually dead.
Na ujumbe unapozungumzwa kwa kanisa la Sardi,
When the message is spoken to the Sardis church, it is spoken to me and to you in this afternoon, that
unazungumzwa kwangu na kwako mchana wa leo, ya kwamba Kristo anahitaji tubebe jina lake katika kazi zetu, katika ofisi zetu, tukiwa darasani, tukiwa maofisini, kila mahali tubebe jina na tabia ya Kristo.
Christ Us to bear his name in our works, in our offices, in our classrooms, anywhere when we are, to carry the name and the character of Jesus.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua napoangalia hali ya kanisa kipindi hiki, kwa sababu hali ya kanisa ilikuwa ni mbaya,
Praise the Lord. Because the condition of the church were bad,
Yesu anawapatia ujumbe kwa kanisa
Christ gave the message to the church.
na anawaambia, ukienda fungu la pili na la tatu, anasema uwe mwenye kukesha,
In the second and third verse, he says that
ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
awake and strengthen what remains,
Maana sikuona mambo yako, matendo yako kuwa yamestahili ama yametimilika mbele zangu.
and is the point of death. For I have not found your works perfect in the sight of my God.
Na fungu la tatu anasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea
And in the third verse, he says, remember then what you have received
na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
and heard. Keep that and repent.
Walakini usipotubu,
And if you don't repent,
walakini usipokesha,
and if you will not awake, I will come like a thief,
nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
and you will not know at what hour I will come upon you.
Bwana anapotazama hali ya kanisa, anawapatia ujumbe,
When the Lord looks in the condition of the church, he gives us the message because they were spiritually dead.
maana wamekufa kiroho, wanaonekana kwa nje ya kwamba ni Wakristo wazuri, lakini katikati ya safari wameiacha njia.
In the outside, he seems to be a good Christian. But in the middle of the journey, they have left the way.
Katikati ya safari kuna mambo yanayatenda ambayo hayamwakilishi Kristo.
In the middle of the journey, he does things which does not represent Jesus.
Na hivyo anawaambia, ninawaalika, ninawapa ujumbe, basi kesheni ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
Now he says, I give you the message. Now stay awake and strengthen what have remained, which is about to dead.
Maana sikuona matendo yako ya kwamba umekamilika. Ni kweli una jina la kuwa hai, ila matendo yako nikiyatazama bado hayajakamilika.
Yes, you have the name of being alive, but your works are not perfect.
Na hivyo anawaambia, unapokesha fanya yafuatayo.
Now he says, when you are awake, do the following.
Jambo la kwanza, kumbuka ulivyopokea.
Firstly, remember,
Na tunapozungumza hili, tunazungumza na kila mmoja wetu.
when we talk about this, we talk to each one of us.
Wakati nilipoamini, ulipoamini, kuna nyakati hali yako ya kiroho ilikuwa vizuri sana.
When you believed, there was times your spiritual condition was good.
Kuna wakati ulikuwa vizuri sana kwenye maombi.
You were good in prayers.
Kuna wakati ulikuwa vizuri sana kwenye kwaya.
You are good in the choir.
Kuna wakati ulikuwa vizuri sana kwenye ibada.
You are good in
Kuna wakati ulikuwa vizuri kwenye uinjilisti.
evangelism.
Lakini ilifika ama imefika hatua unapojitathmini, ninapojitathmini ninaona kana kwamba nimepungua kwa namna fulani.
But it has reached the point when you look at yourself, you see that
Na hivyo anawaambia ya kwamba
you are not perfect. Now he says that, remember
kumbuka, kumbuka jinsi ulivyopokea, kumbuka jinsi ulivyoamini, kumbuka maagizo ya Bwana.
how you lost. Remember how you believed.
Na
Remember the commandment of God. And when you remember,
unapoyakumbuka yashike ulioyakumbuka. Unajua kuna tofauti ya kujua na kuyashika.
then live in that. You know, there is a difference of knowing and the doing.
Kuna tofauti ya kujua ya kwamba kuvunja sabato ni dhambi na kuto kuivunja sabato.
And there is a difference between knowing that
Kuna tofauti ya kujua ya kwamba kula rushwa ni dhambi na kutokula rushwa.
doing bad is bad, and there is a difference of knowing that
Kuna tofauti ya kujua ya kwamba kula zaka na sadaka ni dhambi na kutokula zaka na sadaka.
robbing God is bad and knowing and not doing.
Na hivyo anawaambia ya kwamba kumbukeni maagizo yangu niliyowapatia,
Now he said that you remember where you lost.
na mnapoyakumbuka yashikeni ambayo nimewapatia.
And when you remember that, do that.
Na ukiangalia kama kuna mahali umepungua,
And if there is somewhere you are not perfect,
anawaambia ni kweli ninajua ni wadhaifu,
he said that I truly know that you are weak.
kuna mahali huenda mmeenda kidogo pembeni,
I know there is somewhere you have gone out of the way, but I call upon you today to repent.
lakini ninawaita sasa mfanye toba. Kwa hiyo anawaambia kumbukeni, mkayashike Lakini wakati unaposhika ukikumbuka kwenye safari yako ya imani,
Thus he says, remember And do, and when you remember and do that, remember in your journey of faith, if there is somewhere you have done what you are not supposed to do, repent to your God.
kama kuna mahali ulienenda isivyostahili, fanya toba kwa Mungu wako ili utengeneze mambo yako, uwe na jina la kuwa hai, lakini ubebe sifa za jina hilo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Create your ways. You have the name of being alive and carry that.
Lakini anasema
But he says,
habari ya toba si lazima,
repentance is not a mandatory.
ila ninakupatia wito wa kufanya toba,
But I call upon you to repent,
maana unajua hali yako ya kiroho ilivyokufa,
because I know your spiritual condition, that you are dead.
unajua udhaifu wako wa kiroho ulio nao,
I know your spiritual weakness.
na unapoangalia ule udhaifu wako ulio nao ambako ulienda kinyume,
And when you look upon your weakness that you have gone,
ninakuita kufanya toba mbele zangu.
you are transgressed, I call you to repent.
Lakini usipotubu
But if you do not repent,
ninakuja kwako kama mwivi.
I come to you like a thief.
Na unajua Yesu ametumia sana mfano wa kuja kama mwizi,
I know Jesus used this example of coming like a thief,
hasa anapoelezea ujio wake wa mara ya pili.
especially when he talks about his second coming.
Na tunapozungumza habari ya kutengeneza mambo yetu,
And when we talk about creating our ways,
si kana kwamba tuna siku nyingi za kufanya,
we do not have
ila saa tulionayo ni leo kwenye ibada hii
time to do that. But today in this service is the hour to create our ways with Jesus.
ya kutengeneza mambo yetu na Mungu. Maana nasema usipotumia wasaa huu,
Because he said, if we do not use this hour, I will come to you like a thief, and you will not know an hour when I come to you.
nitakuja kwako kama mwivi, na utajua saa ambayo nitakuja kwako. Na unajua unapozungumza habari ya Yesu na hukumu, ukiangalia kipindi cha Nuhu,
You know, when we talk about the story of Jesus, if you go to the story of Noah,
wakati walipokuwa wanaonywa na Nuhu, ilifika saa siku 7 kabla mlango wa rehema ulifungwa kwa wale ambao walikataa.
7 days before, the door of grace was closed to those who refused.
Na Mungu akamwambia Nuhu, ingia katika safina, maana mimi nimeona ya kwamba wewe na familia yako mna haki, mnatenda haki, ingieni kwenye safina.
And God told Noah, enter into the ark because I know you and your family,
Lakini mlango wa rehema ulikuwa ushafungwa kwa wale wengine.
because you and your family are deserved to be in that.
Kipindi cha Sodoma na Gomora,
In the Sodom of Gomorrah, in the Sodom and Gomorrah period,
wakati ambapo wanaangalia uangamivu unakaribia,
when they were looking, the destruction when the destruction was near,
walishangaa mlango wa rehema ulifungwa kwa wakiwa nje ya mlango.
they were amazed because the door of grace was closed.
Na tunapoangalia siku kwa siku, mlango wa rehema unafungwa kwa kila mmoja kwa njia ya kifo.
And when we look day to day, the door is being closed to one and another one.
Na ni kwamba hakuna ambaye anajua saa yake ya kifo ni lini.
No one knows his time of death.
Maana unapolala mauti ndipo saa yako ya mwisho imefika.
Because when you sleep, that's your last hour.
Na ndio maana kila dakika na kila saa unaoipata
That's because every hour and a minute which you have, it's an hour to create your ways with God.
ni saa ya kutengeneza mambo yako na Mungu. Lakini habari njema ni hii, katikati ya uasi uliokuwepo
In between the transgression which was there,
wapo wachache waliokuwepo waaminifu.
there was righteous.
Na hata kwenye dunia leo mambo yanaweza yakawa ndivyo sivyo,
And even in today's world,
ila katikati ya uharibifu bado wanabakia waaminifu kwa Bwana.
in between destruction, they are remanded remnant of the Lord.
Na kwa wale waaminifu wanasema ya kwamba yeye ashindaye, ukisoma fungu la 5,
And to the remnant he says, when you read to the 5th verse,
anatoa mambo makuu matatu ambayo ni thawabu ama zawadi kwa wale ambao wanaweza wakashinda.
he gives 5 rewards to those who win.
Na jambo la kwanza anasema yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe,
The first thing he says, he who win will be clothed with white garment, will be clothed with Jesus' righteousness, because
atavikwa haki ya Kristo, maana yeye hastahili, ila damu ya Kristo imemtakasa na kumsafisha.
he have been sanctified by the blood of Jesus.
Na Ufunuo 7:18 anauliza, hao wametoka wapi?
And in Revelation 7 verse
anasema hawa ndio wale ambao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya Mwana Kondoo. Hii inamaanisha nini?
the book of Revelation 7 verses 14 says, I said to him, Sir, you know,
Hii inamaanisha nini? Ya kwamba ni kweli wametenda dhambi,
what does this mean? It's true they have transgressed,
lakini damu ya Kristo imewasafisha na imewatakasa, na hakuna dhambi inaonekana kwao tena, maana walifanya toba ya kweli na kuyaacha maovu yao.
but the blood of Jesus has washed them, because the blood of Jesus will be washed and they will be clothed with the blood of the Lamb.
Na damu ya Kristo itawatakasa, watavikwa haki ya Kristo. Jambo la pili ambalo ni zawadi kwa washindi,
Another gift to the winners,
anasema jina lake halitafutwa katika kitabu cha uzima.
it says that his name will not be wiped from the book of life.
Maana unapomwamini Kristo,
Because when you trust Christ,
jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima.
your name is being written in the book of life.
Na kinachoendelea sasa ni kupitia tabia za moja moja,
And now, it is going through one and another's character.
ya kwamba hivi je, jina lake litabaki kwenye kitabu cha uzima katika wakati wa mwisho ama litaondolewa?
That will your name be there in the book of life, or will be taken away?
Ila wale ambao ni watakatifu ama watakaoshinda,
But them who wins,
wakati majina ya wadhambi ambao hawajatubia dhambi zao yanaondolewa,
when the sinners, the name of the sinners will be taken away, their names
majina yao hayatafutwa katika kitabu cha uzima.
will not be wiped from the book of life.
Lakini jambo la tatu,
Another thing,
anasema atalikiri jina lake mbele ya Baba yake na mbele ya malaika zake.
he says he will confess his name in front of the Father and the angels.
Wakati shetani analeta malalamiko ya kwamba huyu alifanya dhambi fulani, aliasi,
When Satan condemned them that they have sinned,
Yesu ananyosha mikono yake,
Jesus raised up his hands.
anasema ninamjua kwa jina lake, maana alifanya vizuri, alifanya toba.
He says that I know him by his name because he repented.
Ninamjua kwa jina lake, maana ni kweli alifanya dhambi fulani, lakini alifanya matengenezo.
I know him by his name. Despite the fact that he sinned, but he
Damu yake ya damu yangu haikumwagika bure kwa ajili yake.
repented. My blood was not in the vain.
Kwa hiyo jina lake ninalijua, ninamjua kwa jina.
So I know him by the name.
Atamkiri mbele za Baba na mbele za malaika zake.
He will confess him in front of the Father and in front of the angels.
Yule atakayeshinda, ipo thawabu kwa washindi,
He who wins, there is a reward to the winners.
na wale watakaoshinda majina yao hayatafuta kwenye kitabu cha uzima.
And those are who will, their name will not be wiped in the book of life.
Wale watakaoshinda, Yesu atakiri ya kwamba huyu anastahili kuurithi uzima wa milele.
Those who win, Jesus will confess that he deserves the eternal life.
Na mchana wa leo Bwana anahitaji ufanye maamuzi ya wokovu.
Today, Jesus needs you to.
Bwana anahitaji ufanye maamuzi ya kuwa miongoni mwa washindi.
Today, Jesus needs you to.
Niseme kisa kifupi wakati namalizia.
Let me give you a little story.
Binti mmoja, kijana mmoja anaitwa James Black.
As there is one guy named James Black.
Alikuwa ni missionary wa Bwana. Na wakati anaendelea kufanya umissionary alikutana na binti anaitwa Bese,
When he was proceeding with his mission,
ambaye alikuwa anaishi kwenye mazingira magumu sana. Na wakati anakutana naye akamwalika kwenye mafunzo ya kidini kanisani.
he met with a girl and he invited him to the church.
Na alipomkaribisha kulikuwa na kujifunza.
When he invited her,
Na kila siku walikuwa wanaitisha roko.
there was a learning process, and every day they are taking attendance.
Wakati wanaitisha roko,
When they were taking an attendance,
ulikuwa unapaswa kuitika kwa kuitikia jina, kwa kukariri fungu.
you are supposed
Binti alishindwa kuitika kwa kukariri fungu.
to memorize a text, and this girl
Na hivyo wakati anaitwa jina, jina lake halikuwepo.
This girl was not able to memorize a text.
James Black akaandika wimbo namba 168.
And when her name was called up,
Akikumbuka historia ya yule binti na kusema,
she was not able to.
Bwana nisaidie, wakati majina yakiitwa jina langu nami likawepo pale.
That's when James wrote this song, says that, God remember me.
Na mchana wa leo kama unasema ya kwamba Bwana nisaidie,
When you call upon the names, may my name be present there. And in this afternoon,
kwa unasema nisaidie Bwana, wakati majina yatakapoitwa
if you say, God help me, when the names will be called,
na mimi niwepo miongoni mwa washindi. Hebu nyosha mkono wako.
I should be, I need to be among those who will be the winners.
Mungu awabariki sana na watangulie tuwepo miongoni mwa washindi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
God bless you. God bless you and make you among the winners in the name of Jesus Christ. Amen.